Habari za wakati huu na karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani. Tuna saa nzima hii leo kwa ajili yako wewe, lakini kubwa zaidi tunalofungua nalo ni kukueleza kwamba tunayo furaha kubwa sana kuwatangazia rasmi kwamba Ecobank ndiye mkuu wa huduma za kibenki katika michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON 2023 inayoendelea nchini Ivory Coast tangu Januari 13 na ikitarajiwa kutamatika Februari 11 mwaka huu. Ecobank inajivunia kuunganisha pamoja wa Afrika kwenye michuano hii mikubwa na ya kusisimua katika ukanda wa Afrika, wakiwa kama moja ya wadhamini wa michuano hii inayoendelea huko Ivory Coast. Tafadhali fungua akaunti au tumia akaunti yako ya Ecobank. Weka amana katika akaunti yako, ujiweke katika nafasi ya kushinda zawadi za kusisimua za AFCON. Tumia akaunti yako kufungua fursa lukuki. Wasiliana na Ecobank kwa simu ya bure namba 0800110021 au tembelea matawi ya Ecobank yaliyopo Dar es Salaam, Mwanza na Arusha kupata maelezo zaidi. Endelea kuishangilia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, katika michuano hii ya AFCON. Ecobank, mshirika mkuu wa huduma za kibenki katika michuano ya AFCON. Ecobank, better way, better Africa. Siko peke yangu studioni, niko na wachambuzi wawili. Rashid Khamis, habari za jioni.
Bana, nashukuru Mungu, mambo vipi?
Tunamshukuru Mungu. Habari za michuano ya AFCON?
Ah, nashukuru Mungu inaendelea vizuri. Ah, mambo yako mukide mukide.
Mambo yako sawa sawa eh?
Eh.
Michael Johnson Guli.
Niambie. Kwanza nimesema, umesema jioni. Ni jioni au usiku sasa hizi? Habari za usiku.
Better way, better nini?
Better way, better Africa. Hiyo ndio Ecobank.
Better way, better Africa.
Sawa.
Unazungumziaje kile ambacho kinaendelea hivi sasa kule Ivory Coast?
Ivory Coast mashindano yamekuwa mazuri. Yani hakuna mechi ambayo unaweza ukasema hii inaweza ikawa hivi na ikawa hivyo kirahisi.
Kabisa.
Kwa hiyo ushindani umeongezeka.
Kuna surprise zimeendelea kuwa nyingi sana. Unajua Cape Verde, pengine watu wengi sana hatukutarajia hiki ambacho tunachokiona hivi sasa.
Cape Verde utakuwa hujafuatilia. Yani usipokuwa unafanya upembuzi akinifu kwa mpinzani wako ni rahisi kukutana na surprise na kuona kama ni imetokea from nowhere. Cape Verde walijipanga.
Okay. Sawa, ndio jukumu lako na ndio nafasi yako hiyo wewe sasa kutujuza sisi ambao hatujui sana hayo.
Karibu sana.
Tuanze na taarifa kutoka katika shirikisho la soka hapa nchini ambako wanasema kwamba shirikisho la soka Afrika limemfungia mechi 8 kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Adel Amrouche. Kwa mujibu wa taarifa ya shirikisho la soka Tanzania TFF iliyosainiwa na ofisa habari wake Clifford Mario Ndimbo, adhabu hiyo imetolewa jana na kamati ya nidhamu ya CAF baada ya malalamiko ya shirikisho la soka la Morocco RMFF dhidi ya Amrouche. RMFF imelalamikia kocha huyo kwa kauli yake kuwa Morocco ina ushawishi ndani ya shirikisho la soka Afrika CAF katika kupanga mechi pamoja na kupanga waamuzi. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, kamati ya utendaji ya TFF imemsimamisha kazi Amrouche. Kutokana na hali hiyo, Taifa Stars sasa itaongozwa na aliyekuwa kocha msaidizi Hemed Morocco ambaye anakuwa kocha mkuu huku msaidizi wake akiwa Juma Mgunda. Hemed Morocco anatarajiwa kuiongoza Taifa Stars katika mchezo wa kundi F wa AFCON dhidi ya Zambia Jumapili wiki hii. Jamani, taarifa iko hivyo. Taarifa hiyo ilitoka jana kutoka shirikisho la soka Afrika CAF, na Amrouche amefungiwa kwa mechi 8. Lakini wakati anafungiwa, sisi tuko katika kupambania nafasi ya kusonga mbele katika michuano ya AFCON. Hili lina athari kiasi gani, Rashid, kwa timu ya taifa?
Kimbinu unaweza kawa na athari kwa sababu Adel Amrouche ndio mtu ambaye alikuwa na majukumu makubwa ya kuiandaa timu kuelekea kwenye michezo ya AFCON. Yeye ndo anayefahamu zaidi ni utaratibu gani timu inatakiwa icheze, nani na nani anatakiwa aanze kwa nyakati gani. Manake technical unaweza ukasema huyu alikuwa ni mtu ambaye ndio anasimamia misingi mizima ya timu yetu ya taifa. Ukiacha mbali kuna msaidizi wake Hemedi Morocco, lakini as usual kama unavyofahamu timu zetu nyingi za Afrika unaposikia kocha mkuu basi kila kitu kinakuwa chini ya kocha mkuu. Ni mara chache sana kuona kocha msaidizi anaweza kufanya majukumu the same na kocha mkuu unless otherwise kuwe kuna urafiki ambao umetoshana sana, which for me inanishawishi kwa sababu Morocco, moja kwa watu ambao walikuwa nawapenda sana Adel Amrouche ni Hemedi Morocco. Wamefanya scout wakiwa Zanzibar, Mwanza na baadhi ya maeneo.
Kwa hiyo anafahamu vitu vingi kuhusu Adel Amrouche. Kilichotokea shirikisho wao ndio wanafahamu athari kubwa ambayo imetokea kutokana na matamshi ya Adel Amrouche. Sisi kama wadau nafikiri naweza nikawa upande wa shirikisho kwa kuamini kwamba tumekuwa na mahusiano mazuri na Morocco. Morocco ni moja kati ya marafiki zetu wazuri, sio tu kwenye mahusiano ya kimpira lakini hata kisiasa pia. Kwa hiyo kwenye shutuma ambazo Adel Amrouche amezipeleka kwa Morocco, inawezekana akawa yeye ni Mwalgeria. Algeria na Morocco hawajawahi kuwa kwenye chungu kimoja. Inawezekana labda alikuwa anazungumza vitu vile kwa hisia kubwa pasipo kujua amevaa kofia ya nchi gani wakati ule. Na Morocco hawezi kumjaji kama yule ni Mwalgeria, watakuwa wanajaji kama ile ni message sent kwa Tanzania.
Kutoka Tanzania
Kwa hiyo walichokifanya Tanzania ni kama kujiondoa kwenye migogoro baina ya hizo nchi mbili na kujiweka kando, lakini ni kitu kizuri so far kama wameweza kumfungia michezo 8, manake obviously huyu sisi hatuko naye kabisa kwenye plani za AFCON.
kwenye AFCON. Unafikiri Michael, kwa sasa msaidizi wake Hemedi Suleiman Morocco pamoja na Juma Mgunda akaenda sasa kuchukua hiyo nafasi ya kuwa kocha msaidizi, nafasi yetu kama Tanzania sasa kuelekea katika michezo miwili hii dhidi ya Zambia tutakayocheza Jumapili, lakini pia dhidi ya DRC, nafasi yetu inakuwaje?
Kuondoka kwa mwalimu kuna kitu lazima kimeathirika kwa kiasi, kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ni mwalimu ambaye amekuwa kwenye timu muda mrefu kidogo, ingawa sio sana, lakini tayari ameshaingia kwenye mifumo ya timu, lakini amepungua mtu ambaye yuko kwenye benchi la ufundi, eneo ambalo unaweza kusema eneo muhimu kwa ajili ya mbinu, kwa ajili ya kwenda kufanya vizuri kwenye michezo ijayo. Lakini bado walimu waliobakia ama waliopo si walimu wageni sana na hii timu, wanaifahamu timu vizuri, wanawafahamu wachezaji vizuri. Kwa hiyo siamini kama kutakuwa kuna athari za moja kwa moja kwenda kwenye kikosi, ingawa kuna kama inawezekana kwa kuna hiyo sintofahamu kwamba mwalimu hayupo imekuwaje, lakini kwa ukomavu wa wachezaji kwa sawa, inawezekana kisaikolojia kwa wachezaji inaweza kawa kidogo changamoto, lakini si jambo ambalo linawagusa wao moja kwa moja. Wao wana majukumu yao ya kwenda kupambana, kwenda kucheza baada ya kupewa mbinu na walimu, na mwalimu naye pia na nafasi yake. Kwa hiyo siamini kama inaweza kwenda kuathiri moja kwa moja kikosi, ingawa kwa namna moja ama nyingine inaweza kuwa imeleta mshtuko kwenye kikosi, lakini kwa kile ambacho kilizungumzwa, kwa maana yeye alichokizungumza, ilikuwa ni swala la muda tu kusikia wao wanasemaje, kwa sababu football pia ina miiko yake. Yani tunatakiwa kuheshimiana kama, yani kuna kuheshimiana kunatakiwa kuwepo. Huwezi ukazungumza maneno moja kwa moja kama hivyo, na pengine hii kidogo imekuwa ni kauli ambayo Rashid amezungumza hapa kwamba inawezekana alikuwa akizungumza kwa sababu yeye ni Mwalgeria, inawezekana alikuwa akizungumza kwa hisia za Algeria, wakati huo pia akawa amevaa kofia ya Tanzania.
Kwa hisia zaidi ya Tanzania,
Kwa hiyo nafikiri hiyo pia limeleta sintofahamu, na automatically ni kwamba kama CAF wanakufungia, manake TFF nao pia watakufungia, kwa sababu hawa ni watu ambao wanapokea maagizo kutoka kwenye shirikisho la soka barani Afrika.
wanakuwa hawana namna, wanasema. Shukrani sana. Hiyo ilikuwa ni taarifa kuhusiana na kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Adel Amrouche ambaye amefungiwa michezo 8 na shirikisho la soka barani Afrika CAF kutokana na kauli aliyoitoa dhidi ya shirikisho la soka la Morocco. Mkuu wa wilaya ya Morogoro Rebecca Nsemwa anaamini timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars itafanya vema katika michezo iliyosalia katika michuano ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON mwaka 2023. Kauli hiyo ya Nsemwa imekuja baada ya Taifa Stars kupoteza kwa jumla mabao 3-0 mbele ya Morocco katika mchezo wa kwanza wa kundi F uliofanyika Jumatano wiki hii huko nchini Ivory Coast. Nsemwa ameitakia Taifa Stars kila la heri huku akiwaomba Watanzania kuendelea kuiombea dua timu yao.
Napenda kuchukua fursa hii kuitakia kila la heri timu yetu ya taifa, Taifa Stars, katika michezo ya AFCON inayoendelea nchini Ivory Coast. Naomba niwatie moyo sana vijana wetu wa Taifa Stars. Sisi kama Watanzania wote tuko pamoja nao, tunawaombea sana, lakini wasikate tamaa. Tumepoteza mchezo mmoja, lakini bado tuna michezo miwili mbele yetu. Tuna mchezo dhidi ya Zambia, tuna mchezo dhidi ya Kongo, jirani zetu. Lakini hizi timu zote mbili, Zambia na Kongo, nikiangalia kwa ubora wa timu yetu ya Taifa Stars, tunakwenda kushinda.
Magoli ya kutosha kabisa. Kwa hiyo niwatake sana vijana wetu watembee kifua mbele, wacheze kwa juhudi zote, wakiamini sisi Watanzania tuko pamoja nao. Kupoteza mchezo mmoja sio kwamba ndio umepoteza, umetoka nje ya mashindano. Kwa hiyo nawaomba sana Watanzania tushirikiane, tuwe kitu kimoja katika kutoa hamasa, lakini katika kuwaombea vijana wetu wa Taifa Stars. Naomba sana sana ile mchezo ambao tumekwisha kucheza ule umekwisha pita, tuache lawama, lakini tujikite katika kuwatia moyo sana vijana wetu wa Taifa Stars, kwani wanakwenda kuleta matokeo mazuri na imani nao sana. Na mchezo ambao tunaofuata dhidi ya Zambia sio mchezo mgumu hata kidogo. Hivyo ni waombe wa Tanzania tuungane kwa pamoja kuishangilia timu yetu, kuiombea na kuitia moyo.
Naye mkuu wa wilaya Nachingwea na katibu tawala wa wilaya hiyo iliyopo mkoani Lindi wamewataka mashabiki wa soka nchini kutoikatia tamaa Taifa Stars baada ya matokeo dhidi ya Morocco. Watendaji hao wa serikali wana matumaini Taifa Stars itapata alama tatu mbele ya Zambia Jumapili hii.
Kufungwa mechi moja sio maana yake Taifa Stars imetolewa. Mimi na matumaini makubwa kwamba timu yetu bado ni nzuri, vijana wana ari, wana morali ya hali ya juu, benchi lao la ufundi liko vizuri. Mimi na matumaini Jumapili mechi ambayo tunacheza na Zambia tutashinda tu. Maana mpira unadunda, mpira haujakaa tu hivi. Sisi sote mashahidi tukumbuke mwaka kombe la dunia, hata waliochukua kombe la dunia vile vile walianza kufungwa mechi ya kwanza, baadaye wakabadilika. Kwa hiyo na sisi matumaini kwamba tutafanya vizuri. Kubwa tuzidi kuombea Taifa Stars na Watanzania tuache kubeza, tuache kutoa matusi kwa wachezaji wetu. Wanajituma sana, wanatumia nguvu zao zote, wanaipenda nchi yetu.
Nao baadhi ya mashabiki wa soka mkoani Lindi wamesema licha ya kufungwa na Morocco bado wana matumaini makubwa Taifa Stars itasonga mbele kutokana na ubora wa kikosi na hamasa inayoendelea kutolewa na serikali.
Na imani kwa mpira ambao wameonyesha, timu yetu bado ina uwezo mkubwa sana wa kufanya vizuri katika mechi inayofuata dhidi ya Zambia, ukilinganisha ni wenzetu wa ukanda huu wa kusini. Tunafahamiana nao, tumeshakutana nao kwenye vilabu mbalimbali. Kwa hiyo ina maana kwa experience ambayo tunao sasa hivi na wachezaji ambao tunao kutoka nchi mbalimbali ambao wanashiriki kwenye ligi mbalimbali za nje na wa ndani, naamini kabisa wakitanguliza taifa mbele, wakiamini kwamba kuna Watanzania zaidi ya milioni 60 wanawatazama wao, naamini utafanya vizuri. Naamini tuna timu nzuri kuanzia nyuma, katikati mpaka mbele, tuna makipa wazuri, tuna benchi la fundi nzuri. Naamini kupitia mechi iliyopita madhaifu benchi la fundi mmeiona, kwenye mechi ijayo tutafanya vizuri.
Katika hiyo mechi ya Tanzania na Zambia, Taifa Stars tunaingia kwenye hiyo mechi tukiwa na tumaini sasa la kufufua matumaini ya kuvuka kwenye hatua inayofuata. Kama unavyokumbuka kwenye mechi ya kwanza tulipoteza. Kwa hiyo mechi ya pili nadhani mwalimu atakuja na approach nyingine kabisa ambayo itatusaidia ili tufufue matumaini ya kuvuka katika hatua inayofuata. Ukiliangalia kundi baada ya sare ya mechi ya Kongo na Zambia, sasa kundi bado limeleta matumaini au nafasi kidogo kwa Tanzania kufuzu, na nafasi hiyo itaimarishwa zaidi kupitia mechi ya Zambia ambayo tunakwenda kucheza siku ya Jumapili.
Kutoka Lindi hivi sasa tuelekee kule mji kasoro bahari Morogoro, ambako baadhi ya mashabiki wa soka mkoani humo wamesema bado Taifa Stars ina nafasi ya kufanya vema katika michezo yake iliyosalia ya kundi F na itafuzu katika hatua inayofuata ambayo ni robo fainali. Mwanamichezo wetu Teresia Mwanga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Timu ya Taifa Stars inatarajia kushuka dimbani Januari 21 mwaka huu kukabiliana na timu ya taifa ya Zambia, mchezo ambao utachezwa kule Ivory Coast. Na nimefika hapa kuzungumza na mashabiki wa soka hapa mkoani Morogoro kutaka kujua matumaini yao ni yapi baada ya Taifa Stars kupoteza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Morocco.
Timu nzuri, wachezaji wapo wazuri wenye uwezo, na imani yangu kubwa tunaweza kushinda kwa sababu Zambia tunawajua, Kongo tunawajua, na bahati nzuri wachezaji wa Kongo na Tanzania wanacheza, na Kongo na Zambia wanacheza ligi ya Tanzania. Kwa hiyo kupambana nao, kucheza nao ni kitu cha kawaida. Imani ya kufanya vizuri ipo. Tanzania ni nchi yetu, tuisapoti, tuishangilie, tuiombee dua. Mungu akitujalia tunaweza kushinda na kuendelea mbele.
Mimi ushauri wangu mimi kama ningekuwa mwalimu, Pale mbele ningempanga Samatta, ningempanga na Msuva, ningempanga na Kibu Dennis kwa ajili ya watu ambao tayari wameshacheza pamoja na inaonekana kwamba wana combination, nguvu kidogo itaongezeka. Lakini kwa jinsi anavyopanga timu yeye, na ukitizama Zambia kwa mpira nilioangalia Zambia wanacheza na Kongo, inabidi tujitume sana. Tuangalie sana, tujitume sana. Spidi waliocheza Kongo na Zambia ni kubwa sana.
Imani yangu kama mwalimu, kuna wachezaji atawatumia katika mechi inayofuata, na ukiwaangalia Kongo na Zambia ni nchi ambazo tushacheza nazo sana na tunafahamiana. Kwa hiyo kama mwalimu atawatumia baadhi ya wachezaji ambao sisi tunaamini wakicheza wanaweza kuleta kitu fulani ndani ya timu, naamini tunaweza tukafanya vizuri.
Ni mchezaji gani ambaye ungetamani awepo na ambaye unatamani aanzie benchi?
Ukiangalia mfano katika mechi ya awali, baada ya mwalimu kumtoa Mbwana Samatta, nilitegemea kwanza Mbwana aendelee kuwepo, na hata kama angemtoa labda angemuingiza mtu kama Kibu Dennis, sababu ukiangalia hata kuna baadhi ya wachezaji wawili wale, ile Mbombo na mwingine aliingia kidogo jina limenitoka, ambao walikuwa wanacheza ma wings midfield. Yaani unaona kuna vitu tukawa tunavikosa kwao.
Ni maoni ya baadhi ya mashabiki wa soka hapa mkoani Morogoro wakieleza namna Taifa Stars ilivyocheza mchezo wake wa kwanza, lakini ni kitu gani wanapaswa kufanya ili kupata matokeo mazuri katika michezo iliyosalia na kuiwezesha kuvuka hatua ya makundi ya michuano ya AFCON. Mimi ni Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Matumaini ya wafuatiliaji soka na mashabiki kindakindaki wa Taifa Stars hayapo tu kutoka Lindi na Morogoro, pia jijini Arusha wamenena ya kwao kuhusiana na timu ya soka ya taifa, Taifa Stars.
Nafasi ya Tanzania katika mashindano ya AFCON bado naiona, kwa sababu tukiangalia Zambia na DRC Congo ni watu wetu wa karibu na tumekuwa tukishindana nao katika mashindano tofauti tofauti, ikitokea kwamba ni kwenye mechi za kirafiki tumeshacheza nao. Kwa hiyo mimi naona bado nafasi ya Tanzania katika mchezo huu upo na anaweza akavuna hususan pointi 4 mpaka 6 akiwa na umakinifu.
Tuna wachezaji wazuri ambao wana experience kubwa sana na michuano hii ya kimataifa, hususan pale nyuma tuna Bakari Nondo Mwamnyeto, tuna kapteni Mbwana Samatta ambaye ana experience kubwa sana na mashindano kadha wa kadha. Ukiangalia amecheza UEFA Champions League, amecheza Europa League, lakini vile vile wachezaji tunao ambao ni wa kutosha na ni nguvu ya kutosha, lakini cha msingi kwa sasa mashabiki tuendelee kuwapa motisha sana wachezaji wetu.
Timu yetu ya taifa na uhakika kabisa wa 100% kwamba inaweza kufanya vizuri kuelekea mchezo wetu dhidi ya Zambia. Na ukiangalia timu ya Zambia ina wachezaji ambao kidogo quality yao na wachezaji wetu wa timu ya taifa tunaendana au tunakaribiana.
Maoni ya Watanzania hao kutoka katika mikoa mitatu ya Lindi, Morogoro pamoja na Arusha kuhusiana na kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars na mwelekeo katika kundi F la michuano ya AFCON inayoendelea kule Ivory Coast. Michael, nianze nawe. Nimemsikia mtu mmoja tu ndiye ambaye anasema kwamba kwa namna alivyoitazama mchezo kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dhidi ya Zambia, anahisi kwamba Tanzania ama timu ya taifa inapaswa kujituma zaidi, yani wachezaji wajitume zaidi, vinginevyo hali yetu ni mbaya. Lakini wengine wote bado wanasema kwamba bado tuna nafasi kubwa na matumaini bado ni makubwa. Kwako wewe, kwa yale maoni na uhalisia unaouona, unalizungumziaje?
Kwenye mpira hakuna kinachoshindikana. Nafikiri mazoezi, mbinu za kiufundi pamoja na mipango ya timu inaweza ikafanya timu ikafika mahali. Kama mnafika mahali mnapoteza mechi na mnarudi uwanja wa mazoezi na kujiuliza kwa nini tulipoteza ile mechi, kwa kuiangalia kwa mara ya pili na kuona makosa mliyofanya na kuyarekebisha, basi mnaweza mkafanya kile ambacho au mnaweza mkapata kile ambacho mnafikiri mnaweza kukipata. Ni kweli Zambia pengine kwa sababu ya ukaribu, ni majirani, wachezaji kadhaa wamekuwa wakicheza hapa pia na wengine pia baadhi wako kwenye national team ambao wametoka kwenye ligi yetu. Kwa hiyo hiyo pia ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikasaidia kuona kabisa kwamba hawa tunaweza tukapambana nao na tukawaweza, kwa sababu tumeshacheza nao mechi kadhaa hapo nyuma na imekuwa hivyo. Kwa hiyo nafikiri kimsingi nadhani huyu aliyesema kwamba tunatakiwa tufanye kazi tupambane, amezungumza vizuri zaidi, na hata wengine pia kwa sababu ni maoni yao pia sio mbaya, lakini huyu aliyesema kwamba tunatakiwa tupambane nafikiri yuko sahihi zaidi, kwa sababu Hakuna mechi rahisi kwenye kombe la mataifa ya Afrika. Moses, umeshuhudia tangu mechi ya kwanza mpaka sasa hivi mechi ya Kameruni ambayo inaendelea. Hakuna mechi ambayo unaweza kusema nilikuwa mechi rahisi, kwamba hii mechi ilikuwa rahisi, mbona hii mechi hii timu mbona imecheza vibaya hivi. Hakuna mechi hata moja kwamba timu imecheza vibaya, isipokuwa kuna kuzidiana, kuna makosa ya mtu mmoja mmoja na igharimu timu na vitu kama hivyo, lakini huwezi kusema kwamba performance ya timu imekuwa mbaya. Yes.
Rashid, tunaelekea katika michezo miwili ambayo kwanza tutamkosa Novatus Dismas. Lakini cha pili, miongoni mwa maoni yaliyokuwa yameendelea kutolewa ni kwamba kuna baadhi wanajaribu kupendekeza uwepo wa Kibu Dennis katika timu ya taifa. Hatumpangii mwalimu, yeye ndiye ambaye anafahamu nini ambacho anachokitaka. Lakini wanapendekeza kuwepo kwa Kibu Dennis, na mmoja amejaribu kutaja ile lineup at least katika striking force, uwe na Kibu Dennis, uwe na Mbwana Samatta. Kwako wewe, pengo la Novatus, lakini pia pengine kuwepo kwa mchezaji kama Kibu Dennis, unafikiri hili unalitazamaje katika michezo hii miwili muhimu? Pengine ni michezo si muhimu, ni michezo pekee ambayo tukifanya vizuri ndio tutasonga mbele.
Of course ni michezo muhimu, na mchezo muhimu ni huu ambao unatukabili hapo kwa sababu kama huo mchezo tutapasuka, maanake sisi
dhidi ya Zambia, tutakuwa tumeaga
ndio shughuli yetu imeishia hapo. Tutaenda kuungana na Guinea Bissau, sababu Guinea Bissau Kushne Babuji.
amepoteza michezo
Of course unajua kuna namna ambavyo kila mmoja anajaribu kuona tunachokifanya. Kama kuna timu ambayo imefanya vibaya zaidi kwenye AFCON mpaka sasa ni Tanzania, kwa sababu ndo taifa pekee ambalo linamaliza dakika 90 bila shot on target. Maana yake ni kiwango cha chini kabisa,
kiwango cha chini unacheza na watu ambao ni semifinalists wa kombe la dunia.
Kuna huyo mmoja kati ya Watanzania wachache hapo ambao wamesema ni lazima kujitoa. Unaelewa? Kujitoa, sio kwamba Tanzania timu yetu hawajajitoa kwenye ile mechi ya kwanza, lakini tulikuwa tuko tunacheza kwa maelekezo zaidi. Yaani maelekezo ndio ambayo tuliyashika zaidi kiasi ambacho hatukuweza kuona ubora wa mtu yoyote. Unaelewa? Kuna namna ambavyo tunataka kujitoa mahala ambapo sisi tupo. Yaani tumuone zaidi ya Samatta, tumuone zaidi ya Fei, tumuone zaidi ya Kibu, tumuone zaidi ya Nova, tumuone zaidi ya Shabalala. Na bahati nzuri tushawaona na tunajua uwezo wao. Kuna namna ambavyo ukiona kabisa hawa kuna hii mechi wanahitaji inaweza kuwa. Kwangu mimi Morocco of course walikuwa ni kama oversize. Haijalishi, sio mbaya, ya lupita amepita. Zambia na Congo of course na wao wametuzidi, lakini kuna namna ambavyo sisi na wao tumezoeana. Yaani kuna namna ambavyo sisi hatuwaheshimu uwezo wao, alafu kuna namna wao wanataka sisi watufanye tuwaheshimu. Sasa hicho ndio kitu ambacho kinaenda kupeleka hii mechi na kuwa nzuri. Sasa pale ndipo ambapo utahitaji yale maoni ya Watanzania wengi kwamba tunapaswa kujitoa mara mbili zaidi. Mifano ipo. Umeona Msumbiji kilichowakuta leo dhidi ya Cape Verde.
Cape Verde, naam. Kipigo cha mabao 3-0.
Mechi dhidi ya Misri walicheza zaidi ya uwezo wao. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kuretain kwenye uwezo ule ule kwenye mechi mbili mfululizo. Leo wamerudi kwenye uwezo wao wa kawaida, wameonyesha kufanya makosa mengi zaidi. Tazama mechi nyingine ilikuwa ni Namibia. Ushindi wao wa kwanza wanaandikisha kwenye makala 4 ambazo wameshiriki AFCON. Angalia namna ambavyo wakina Hoto, wakina Shalulile, wakina Kazapua, namna ambavyo walikuwa excited kwenda kutafuta matokeo, sio? Ile spirit ndio ambayo tunatakiwa tuione kwenye timu yetu ya taifa dhidi ya hizi mechi mbili kati ya Zambia na Congo.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Yes, ukihusisha tu mahusiano ya karibu na kuto kuheshimiana, hicho ndio kitu pekee ambacho kinaweza kwenda kutupa matumaini.
Waziri wa Michezo, Sanaa na Utamaduni Dr. Damas Ndumbaro amesema hivi: tuna dabi mbili mbele yetu. Moja ni dabi ya Tazara tunaizungumza Jumapili, Tanzania dhidi ya Zambia. Kisha tutakuwa tuna dabi nyingine ya Ziwa Tanganyika kati yetu sisi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Huku na huku Na tunao. Tunao.
Michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON mwaka 2023 imeendelea hii leo ambako Cape Verde imeifunga Msumbiji mabao 3-0 katika mchezo wa kundi B uliopigwa kwenye uwanja wa Felix Houphouët-Boigny.
Matokeo hayo yameipa Cape Verde uongozi wa kundi B ikiwa na pointi 6, huku mchezo mwingine wa kundi B ukiendelea hivi tunavyozungumza kati ya Senegal dhidi ya Cameroon. Mchezo huo wa Senegal dhidi ya Cameroon upo mubashara kupitia katika channel ya Azam Sports 3, Azam Sports 3 HD kwa lugha ya Kiswahili. Na saa 5 usiku huu katika AFCON, Guinea itacheza dhidi ya Gambia kama kawaida. Pia mchezo huo utakuwa mubashara kupitia Azam Sports 3 HD kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Na mchezo unaendelea kama unavyouona, Senegal bado wako mbele kwa bao 1-0. Michael na Rashid, ni nini ambacho Cameroon wameendelea kukikosa katika timu yao ya taifa kiasi ambacho wanaonekana wanapata tabu sana kupata matokeo?
Mi binafsi nadhani ni hizi project huwa zinaenda zinafanikiwa, huwa zinakwenda zinakwama, kwa sababu hata Senegali pengine wao kuwa mabingwa haya mashindano, hiyo pia inawapa ile nguvu ya kwamba tunatakiwa tupambane tutetee taji. Lakini zinapokutana timu hizi kuna vitu vingi sana nyuma yake. Wakati huyu kocha Aliou Cisse, Aliou Cisse, unaweza kusema wote wawili, kwa sababu wakati unakutana fainali ya AFCON mwaka 2002 wote walikuwa wachezaji na Cameroon na Senegal alifungwa ile fainali, lakini walivyokwenda kuwakilisha Afrika kwenye kombe la dunia, Senegal ndiye alienda mpaka robo fainali.
Ndio. Song ama Aliou Cisse? No.
Kwa hiyo unaanza kuona kuna zaidi ya mechi kwenye hii mechi. Yaani hapa hii mechi inachezwa, lakini kuna ambao wanataka walipe kisasi, kuna ambao wanataka waonyeshe kwamba wao walikuwa bora zaidi kwenye ile fainali, na kuna ambao wanataka kuonyesha kwamba sisi tumekuja kama mabingwa na tunaendelea kuwa bora zaidi. Nafikiri ni kipindi cha mpito. Unajua hizi project baada ya ile project ya Senegal ya mwaka 2002 walikuja wakapotea. Nafikiri walishindwa kidogo kutengeneza timu, wakaja wakapotea.
Yakina marehemu Papa Bouba Diop.
Yes, alikuwa huyu na Cisse, alikuwa kwa kina Ferdinand Coly, lakini pia upande wa Kameruni alikuwepo pia.
Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Ikufikia taarifa kwamba bao la pili limeshapatikana. Senegal wamepata bao la pili katika mchezo huo.
Goli la pili.
Ni goli la pili. Mwanzo nilivyoliona nilifikiri kama vile mtu ameotea, lakini hapana.
Na ukiangalia mechi inavyoendelea na namna ambavyo approach ya timu zote mbili, unaona kabisa kwamba pengine Kameruni shughuli ndio imeisha kwenye mchezo huu, labda pengine waangalie mchezo ujao, kwa sababu Senegal wamekuwa bora sana kwenye huu mchezo. Lakini pia kama nilivyokuambia, huu mchezo una zaidi ya kisasi, kwa sababu kocha ndiye ambaye alikuwepo kwenye timu iliyofungwa kwenye fainali ya AFCON mwaka 2002. Leo anawaambia hawa kwamba jamani, sisi tulipoteza ubingwa kwa sababu ya hii timu. Kwa hiyo Senegali kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye hii mechi. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ngumu. Ndio maana nikasema mpaka sasa hivi hakuna mechi ambayo niliona kwamba nikasema hii mechi imekuwa rahisi kwa sababu ya ushindani ambao unajitokeza kwenye mashindano.
Rashid, unafikiri Senegal kwa mwenendo huu na kwa namna ambavyo tumetazama hizo mechi nyingine kwa ufupi, wanaweza kulitetea hili kombe?
Yeah.
Unaiona nafasi hiyo?
Yeah, naiona hiyo nafasi kwa sababu washindani ambao wanafanana na Senegal nafikiri wako wachache kwa sababu kama
Wachache sana. Nitajie tu. Nitajie tu.
Morocco anaweza kuingia kwenye hiyo battle. Ghana kama ataweza kuqualify anaweza kushindana. Mwenyeji Cote d'Ivoire, japo wa Cote d'Ivoire wenyewe hawaiamini timu yao, lakini
Hata mimi nina mashaka na hizi timu unazozitaja ambazo baadaye unaanza kusema kama kama kama.
Mimi kwangu hawezi kutetea.
Sawa.
Kombe analiacha pale.
Sawa, sawa, ni maoni yako na yanaheshimiwa, nikuhakikishie hilo. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tafadhali usiondoke. Karibu tena katika Mshike Mshike Viwanjani hii leo. Taarifa kubwa zaidi kama nilivyokujuza pale awali ni kuhusiana na Ecobank. Tunayo furaha kuwatangazia rasmi kwamba Ecobank ndiye mkuu wa huduma za kibenki katika michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON mwaka 2023 inayoendelea nchini Ivory Coast tangu Januari 13 na inatarajiwa kutamatika Februari 11 mwaka huu. Ecobank wanajivunia kuunganisha pamoja wa Afrika kwenye michuano hii mikubwa na ya kusisimua katika ukanda wa Afrika, wakiwa mmoja ya wadhamini wakubwa wa michuano hii inayoendelea kule Ivory Coast. Fungua akaunti au tumia akaunti yako ya Ecobank, weka amana katika akaunti yako, ujiweke katika nafasi ya kushinda zawadi za kusisimua za AFCON. Tumia akaunti yako, Fungua fursa lukuki. Wasiliana na Ecobank kwa simu ya bure namba 0800 110021 au tembelea matawi ya Ecobank yaliyopo Dar es Salaam, Mwanza na Arusha kuweza kupata maelezo zaidi. Endelea kuishangilia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, katika michuano hii ya AFCON. Ecobank, mshirika mkuu wa huduma za kibenki katika michuano ya AFCON. Ecobank, better way, better Africa.
Hiyo nzuri, imekaa vizuri. Rudia tena.
Baada ya kumalizika kwa Kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar, ofisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi ya Tanzania Almas Kasongo ameweka wazi mpangilio wa ratiba ya ligi kuu ya NBC utakavyokuwa baada ya kumalizika kwa michuano ya AFCON.
Tuliakisi haya matukio mawili, tuliakisi hilo tukio la Mapinduzi likawa sehemu ya ratiba yetu, lakini tuliakisi hizi fainali za AFCON nalo pia likiwa sehemu ya ratiba katika ratiba yetu ya ligi kuu. Kwa unaweza ukaona ligi yetu sasa imesimama, timu yetu ya taifa iko kule Ivory Coast ikiwakilisha taifa, ikiwakilisha Watanzania. Maana yake nini? Maana yake sasa hata sisi bodi inatupa nafasi ya kuweza kuona tutakaporejea ni wapi ambapo tunaendelea. Kwa haraka haraka huwezi jua tutarejea wakati gani. Unaweza ukaona kwamba tumecheza mchezo wa kwanza tukupata matokeo, lakini tuna michezo miwili. Tunamwomba Mwenyezi Mungu vijana waweze kufanya vizuri, waweze kutupeleka kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo ratiba yetu iliassume kwamba tutafika mwisho, lakini chochote kitakachotokea hapo katikati ndiyo hali ambayo tutakayo kwenda nayo kwa maana ya kurudi kwenye ligi.
Wakati huo huo, bodi ya ligi Tanzania imezikumbusha klabu zinazoshiriki NBC Premier League kuboresha viwanja vyao wakati huu ambako ligi imesimama kupisha michuano ya AFCON.
Nafikiri hata wiki iliyopita tumetoa press ya kuvikumbusha vilabu ni namna gani bora katika kipindi hiki cha mapumziko wanapaswa kuboresha viwanja vyao, na katika ile tangazo tumesema kwamba kabla ligi haijarudi, kamati ya leseni kwa kushirikiana na bodi ya ligi kuu watapita kwenye viwanja kuweza kukagua, na viwanja vile vitakavyokuwa vimekidhi basi vitaendelea na ratiba za michezo ya ligi. Viwanja vile ambavyo vitakuwa vinaonekana havijakidhi matakwa yale ya kikanuni na sheria namba 1 ambayo inazungumzia uwanja, tafsiri yake ni kwamba haviwezi kuruhusiwa kuweza kutumika kwa ajili ya michezo yetu ya ligi. Kwa hiyo pamoja na kutoa hiyo press, lakini pia tuliwaandikia barua vilabu. Kama unavyojua bodi ya ligi ni chombo cha vilabu na siku zote kipo kwa ajili ya kusave interest za vilabu. Kwa hiyo sisi tuna wajibu wa kuwakumbusha wenye chombo chao kwamba bwana, katika kipindi hiki cha mapumziko ni vizuri tukafanya maandalizi mazuri.
Afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Tanzania Almas Kasongo, kabla ya kucheza raundi nyingine unapaswa kwanza kumalizana na viporo vyako. Michael, timu zinapaswa kurekebisha viwanja wakati huu michuano ya AFCON ikiendelea. Rashid, kwa haraka kuhusiana na kuanza kwanza kumalizwa kwa viporo, kisha tuendelee na mizunguko mingine ya ligi.
Ya, nafikiri ratiba imekuwa fixed kwa sababu ya AFCON na imetoa fursa kwa Watanzania kuweza kuifuatilia timu yao. Nakumbuka AFCON ya iliyopita, AFCON ilikuwa inaendelea na ligi pia ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo maana yake kuna special case ya kwamba tumesimama kwa sababu ya kupisha AFCON. So vilabu vyote vinajua hiyo taratibu. Kwa hiyo bahati nzuri ikaingia Mapinduzi, waliopata bahati wamecheza, maana yake kuna namna ambavyo wako tayari kuweza kumalizia mechi ambazo zimebaki, ili waweze kutengeneza msimu wa pili, raundi ya pili na ya mwisho, kwa sababu kuna timu kadhaa ambazo zijamaliza raundi zake.
Mzunguko wa pili ule.
Lakini swala la viwanja nafikiri lilikuwa linahitaji tena kuendelea kufanya msisitizo kwa wale ambao waliwafungia na wale ambao waliwafungia wakarekebisha wakawa wanahitaji ukaguzi wa mara ya pili kuweza kuwapa permission ya kuendelea kuvitumia, ikiwemo Tabora ambao ndio timu pekee imecheza michezo michache ya nyumbani ikiwa imecheza michezo mitano. Timu zilizobakia zote zimecheza 6, 7, 8 mpaka 9.
Nafikiri wao ni fursa sasa kuweza kuangalia marekebisho ambayo bodi ya ligi wameyafanya na kupitia na kuwarudisha upya.
Wameyafanya. Lakini nakumbuka uwanja ule uliruhusiwa na kulikuwa kuna kama kukawa kunataka kama kutokea mkanganyiko miongoni mwa mashabiki, lakini kwamba huenda mchezo kati ya Tabora United na Yanga kwamba utachezwa Tabora na sio Dodoma, lakini tayari ilikuwa imeshaamuliwa kwamba mchezo ule utachezwa Dodoma.
Simba na Yanga. Unajua wanaofungia waliufungia kwa sababu, na kikanuni kuna siku 14 baada ya ule uwanja kufunguliwa.
Ndio.
Kwa hiyo ile minong'ono ambayo ilikuwa ikiendelea kwa mujibu wa kanuni ilikuwa iruhusu ile michezo kuchezwa pale.
Kuchezwa pale.
Sio, unaelewa? Kwa hiyo manake kwa kipindi ambacho kipo hichi ambacho kimedumu wakati washaenda kwa manake wakaguzi kama alivyosema Almas Kasongo kwamba wakaguzi watakwenda watajiridhisha kweli yale matatizo hayapo, then watasema kiko tayari waendelee na mitanange. Na kingine nafikiri kilikuwa cha Lake Tanganyika na Singida ilikuwa uwanja wa Riti.
Ndio. Sasa
Of course hata mimi nimeshuhudia kwa kupitia ule ripota wetu Liganga.
naam.
At least kuna mabadiliko makubwa yamefanyika. Kwa kuna
Na nakumbuka ulikuwa pia uwanja wa Sokoine. Nakumbuka mwandishi wetu pia alifika huko.
Sokoine, umeona. Kwa hiyo kuna hivyo viwanja ambavyo kimsingi unajua wanasema tu wa kweli, yani sisi bila kusimamiana mambo mengi huwa hayaendi. Kwa hiyo manake bodi ya ligi italazimika ile kamati irudi tena kwenda kutazama kabla ya kuruhusu sasa, jamani tucheze.
Kwenda kutazama tena uwanja ucheze. Nani Michael, kwa nini imekuwa ni jambo ambalo kama hatujiandai nalo wakati wote? Yaani ligi inaanza, pengine uwanja unaweza ukatumika kwa mechi mbili ama tatu, halafu unafungiwa. Halafu baada ya kufungiwa inachukua tena karibu wiki mbili, wiki tatu, wakati mwingine mpaka zaidi ya mwezi mmoja. Kisha ukija kuchezewa tena kidogo tunarudi. Kwa nini hii imekuwa ina nenda rudi nenda rudi mara kwa mara?
Na nafikiri ni wanasema ule uangalizi wa mfano manager wa uwanja kwamba uwanja umechezewa, kuna maeneo labda pengine timu inaenda kucheza labda mfano timu imetoka imeenda kucheza labda michezo mitatu nje ya huo uwanja.
Nje ya uwanja.
Hii ni eneo ni nafasi pia nyingine ya kuweza kurekebisha baadhi ya vitu. Unajua kabisa ndani ya hizi wiki mbili au wiki moja na nusu kuna kitu ambacho kinaweza kuwa kimekuwa kwenye nafasi yake. Nafikiri mara nyingi huwa ni kwenye ukarabati, kwa sababu uwanja unakuwa umetengenezwa vizuri, unakaguliwa, unakuwa vizuri. Sasa unapochezewa manake kuna vitu huwa vinaharibika, ikiwemo nyasi pia na vitu kama hivyo.
Maana kuna vinatokea.
Kuna wakati mwingine nyasi wakati mwingine zinatoka, unaona, unaweza kuona maeneo ya wazi yale yanaonekana. Ni maeneo ambayo kama mnajipanga kwamba sasa hivi tuna mechi tatu za ugenini, mnaweza mkarekebisha maeneo kama hayo. Kwa hiyo nafikiri huwa kuna uzembe fulani ambao unajitokeza ambao ni kama kujisahau.
Neno zuri.
Uwanja umekuwa mzuri, umesifiwa, uwanja uko vizuri, lakini baada ya pale unafikiri, na ndio maana pia umeona mfano nitolee kwa wenzetu dunia ya kwanza Europe. Half time uwanja unamwagiwa maji, kuna watu wanakuja na vifaa wanajaribu kurekebisha, unaona.
Kuanza kurekebisha.
Second half wakimaliza wale watu wanaingia tena
Nafikiri wale mameneja wa viwanja na wasaidizi wao wakianza kushindana katika kutaka kutoa tuzo ya meneja bora wa uwanja, viwanja vyetu vyote vitakuwa bora.
Subutu. Mameneja hao si mameneja wa Chama cha Mapinduzi na meneja ambaye mnamzungumzia si asimamia mpira.
Young Sports Club imeendelea na mazoezi yake jijini Dar es Salaam kujiandaa na michezo yake ijayo ya Ligi Kuu ya NBC na Ligi ya Mabingwa Afrika. Akizungumza na Azam Sports, ofisa habari wa Young Sports Club Ali Kamwe amesema baada ya mazoezi ya siku kadhaa, timu ya wananchi wiki ijayo itacheza mechi ya kirafiki.
Mazoezi yanaendelea na kupitia kwenye mitandao yetu ya taarifa kwa maana ya klabu yetu ya Yanga, Yanga App, Yanga TV kule YouTube, social media, tumekuwa tukiripoti hali ya kempu yetu kule Avic Town, na kumekuwa na session tofauti tofauti. Ziko sessions zinazofanyika beach, ziko sessions zinafanyika gym na ziko sessions zinafanyika Avic Town kwenye pitch yetu pale. Tumekuwa na mazoezi haya kwa mjumuiko wa kikosi ambacho kilicheza michuano ya Mapinduzi na wale ambao hawakusafiri kwenda Zanzibar kwa ajili ya michuano hiyo kutokana na ruksa ya sababu mbalimbali. Kwa sasa hivi kikosi kimekamilika isipokuwa wale ambao wanashiriki michuano ya kimataifa kwa maana ya timu za taifa wakiwa na wakilisha mataifa yao kwenye michuano ya AFCON kule Ivory Coast. Wiki ijayo inshallah tutakuja kuwapa program ambayo itahusisha michezo ya kirafiki mikubwa ambayo tutakwenda kuicheza. Ni chezwa wapi, ni timu gani?
Tuwe watulivu inshallah. Mwanzo wa wiki inayokuja kilio chenu tutakwenda kukijibu. Mtakwenda kuiona Yanga yenu, mtakwenda kumuona Daktari Aucho, mtakwenda kumuona Profesa mpira Pacome Zouzoua, mtakwenda kumuona Kibwana, mtakwenda kumuona Yao, mtakwenda kuona sehemu kubwa wachezaji wetu ambao wako pale Avic Town wakiendelea na mazoezi. Kwa hiyo tuwe tayari, tutapotangazwa tutakwenda kama tumekwenda Rwanda.
Dabi ya Kariakoo imekaribia, unajua hilo. Timu za Young na Simba zinatarajiwa kukutana katika mchezo baina yao wa ligi kuu ya NBC kwa vijana chini ya miaka 20 utakaochezwa Jumapili wiki hii kwenye dimba la Azam Complex kule Chamazi. Ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe amesema kikosi chao kimejiandaa vizuri kwa mchezo huo na wana uhakika watapata ushindi.
Jumapili siku ya tarehe 21 inshallah, Young Africans timu yetu ya vijana chini ya miaka 20 itakuwa na dabi dhidi ya mtani wetu, ikiwa ni mchezo wa marudiano ambao utapigwa pale Azam Complex majira ya saa 10 kamili jioni. Na kwa sababu Azam TV ni kituo ambacho kinatoa burudani ya aina zote kwa sekta yetu ya michezo, mchezo huu pia utakuwa live. Kwa ni fursa kubwa ya wanayanga, mashabiki wa soka kulipia visimbuzi vyetu mapema kuhakikisha tunakuja kuupata uondo huu wa dabi ya vijana. Mchezo uliopita tulimnywa huyu bwana goli 4. Kwa tunaamini kabisa kwa ukubwa wao, kwa maarifa yao watakuwa wameenda kuketi kujiuliza, na sisi kwa ukubwa wetu, kwa maarifa yetu tumeketi tumejiuliza namna gani tunaweza kuendeleza furaha hii ya wananchi pia kwa siku ya tarehe 21. Kwa hiyo niwakaribisha sana mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans kujitokeza kwa wingi Azam Complex kuja kuiunga mkono timu yetu ya vijana ambayo mmeona sehemu ndogo ya quality ambayo tuko nayo kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi iliyomalizia kule Zanzibar.
Wakati huo huo, uongozi wa Young Africans Sports Club chini ya Rais Mhandisi Hersi Said unatarajia kufanya mkutano na wanachama wake kesho Jumamosi, makao makuu ya klabu hiyo Jangwani Kariakoo. Huyu hapa Ali Kamwe akifafanua zaidi kuhusu mkutano huo.
Kikao cha kesho ni kikao cha kwanza, ni kikao muhimu sana kwa wanachama, mashabiki, lakini ni viongozi wa matawi wa kanda Dar es Salaam na Pwani kuja makao makuu ya club saa 5 kamili asubuhi kuja kujadili mustakabali mzima wa klabu yetu kwa mechi zinazofuatia, lakini pia kuitambulisha idara hii na kuja kuangalia ni jinsi gani na kwenda kushirikiana kuhakikisha tunaijenga vizuri klabu yetu. Lakini pia siku ya kesho kama nilivyotangulia kusema ni siku maalum ya wanachama na mashabiki wa Yanga kuja kutatua kero zao kuhusu kadi za wanachama. Wako wanachama walilipia hawajapata kadi, wako wanachama kwenda kwenye benki mpaka sasa hawajapata kadi. Hizi kero zimekuwa nyingi, kwa hiyo tumeitenga siku ya kesho kuwa maalum kwa mashabiki wote hapa Dar es Salaam kuanzia 5 kamili asubuhi wafike makao makuu ya club, utakwenda kujiandikisha.
Haya, huyo ni Ali Kamwe akielezea kile ambacho kinakwenda kufanyika kesho pale Jangwani kwenye makao makuu ya timu hiyo, wakati huo wa mkutano utakaoongozwa na rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said. Kutoka pale Jangwani hivi sasa tuelekee kule Kinondoni ambako klabu ya KMC ya jijini Dar es Salaam imekiri kuwa na ratiba ngumu kuelekea katika mzunguko wa pili wa NBC Premier League utakaoanza baada ya michuano ya AFCON. Ofisa habari wa KMC Khalid Chukuchuku ameiambia Azam Sports kuwa mzunguko wa pili hautakuwa mwepesi hata kidogo kutokana na ratiba iliyopo hivi sasa.
Ligi raundi ya pili waga inakuwa ni tough. Michezo yote inakuwa iko tough kidogo, la tofauti na raundi ya kwanza. Unajua raundi ya kwanza kuna timu nyingi zinakuwa hazijapata, zingine ndio zitakuwa zinajitafuta, lakini kwenye raundi ya pili timu nyingi zinakuwa zimeona mapungufu yake na zinaongeza idadi ya watu ambao wanakuja kuwa boost. Rejea kwenye peji nyingi za kijamii za hizi club. Kwa mfano pita kwenye peji ya Mashujaa utaona transfer ambao wanaifanya, wanaonyesha kwamba raundi ya pili watakuja kuwa tofauti. Sio tu Mashujaa, timu nyingi zinajiweka fit kwenye raundi ya pili. Kwa hiyo tunafahamu michezo yote inakuja ya raundi ya pili, michezo 15 itakuwa tough. Lakini kwa bahati nzuri mchezo wetu baada ya kile kiporo chetu dhidi ya Coastal Union, mchezo unaofuata utakuwa ni dhidi ya Yanga. Kwa mchezo wetu wa kwanza kwenye raundi ya pili utakuwa dhidi ya Yanga. Tunafahamu ugumu wa Yanga, tunafahamu nao wamefanya maboresho, wameongeza baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo mchezo huo pia utakuwa tough. Baada ya hapo tutacheza na timu ambazo ziko kwenye daraja letu. Fixture yetu ngumu zaidi waga inakuwa kwenye michezo ya mwisho.
Haya ni Khalid Chukuchuku huyo msemaji wa klabu ya KMC. Klabu ya soka ya JKT Tanzania kikosi chake kimerejea kambini baada ya wachezaji kupewa mapumziko mafupi. Ofisa habari wa JKT Tanzania Masau Bwire ametamba kunasa wachezaji wa maana katika usajili wa dirisha dogo uliomalizika Januari 15 mwaka huu.
Tuliwapa mapumziko ya muda mfupi, lakini kwa sasa wamerejea, wako kambini na wanaendelea na mazoezi. Hata hii leo walikuwepo kwenye uwanja wetu wa mazoezi kila siku asubuhi na jioni. Na katika usajili huu wa dirisha dogo tumeongeza wachezaji watano ambao tutakuwa na siku maalum ya kuwatangaza na kuwatambulisha kwa wadau, mashabiki na wapenzi wetu. Huwa hatuna miemko ile ya tetesi tu watu wameshaibuka, tuna fulani, tuna fulani. Sisi huwa hatufanyi hivyo. Tunapanga, tunakuwa na siku maalum, wachezaji wote pale wanakuwepo, tunawaonesha kwa Watanzania, wanawaona kwamba hawa ndio tuliowaongeza katika usajili wa dirisha dogo. Kwa hiyo pamoja na hao, kwa sababu wote tayari wameripoti kambini na wanaendelea na mazoezi, mwalimu aweze kuwaweka pamoja na wale wachezaji ambao wapo. Kwa hiyo kwa sasa kwa kweli tuko katika matayarisho, maandalizi ya hali ya juu sana. Ligi hii itakapokuwa inaanza, kile kichapo cha kizalendo kionekane kwa upya wake, yani kionekane cha 2024.
Masau Bwire. Timu ya Ceasiaa Queens yenye makao yake kule Iringa imesema kwamba imeimarika zaidi na sasa ipo katika maandalizi kabambe ya kujiandaa na mchezo wa ligi kuu ya wanawake Tanzania dhidi ya Amani Queens. Mwenzetu Joseph Mpangala kutoka Iringa ana taarifa zaidi.
Hapa timu ya Ceasiaa Queens ikiwa inajifua ili kuweza kuikaribisha timu ya Amani Queens kutoka kule mkoani Lindi. Kocha Shaban Zanzibar anasema ligi inaonekana kuwa ngumu kutokana na kila timu kujiimarisha, lakini wanaamini watafanya vizuri katika mchezo ujao.
Timu fupi ya mechi tulizocheza, ligi kiukweli sio nyepesi. Ligi ni ngumu, kila mtu kajiandaa kutaka pointi 3. Kwa hiyo inategemea na wewe timu yako umeandaa vipi. Kwa hiyo na sisi kwa timu yetu tulivyoiona, tulivyo nayo, tunapambana kuhakikisha tutakuwa tunapata point kila mchezo unaokuja. Ila ligi sio nyepesi, ligi ni ngumu na kila mtu kajiandaa. Timu ya Amani Queens sio timu mbaya, ni timu nzuri tena ukizingatia kwa wakati huu ambayo imebadilika zaidi. Dirisha dogo hili timu imeboreshwa zaidi, imekuwa ni timu bora. Kwa hiyo kutokana na ubora wao waliokuwa nao, tunaamini tutaenda kupambana nao kama mechi iliyopita.
Eva Jackson ni nahodha wa Ceasiaa Queens, anasema anafahamu kwa sasa timu ya Amani Queens imeimarika, lakini wanaamini watatumia uwanja wa nyumbani ili kuweza kufanya vizuri.
Kwanza napenda kuwaambia mashabiki wa Ceasiaa Queens kwamba tunatamani kuwa na mwendelezo mzuri wa kupata matokeo mazuri hususani kwenye uwanja wa nyumbani, lakini pia tunaheshimu wapinzani wetu kwa kuwa wameweza kuimarisha kikosi chao, wameweza kufanya usajili na ndio maana kwenye mchezo wao wa juzi kati ya Simba waliweza kuonyesha mabadiliko makubwa. Kwa hiyo sisi kama Ceasiaa Queens kwanza tunawaheshimu na pili tunawaambia mashabiki zetu tutafanya vizuri, tutapambana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha tunabakiza pointi 3 nyumbani.
Amani Queens kwa sasa inaonekana kuimarika kutokana na kutumia vyema usajili wa dirisha dogo, huku timu ya Ceasiaa Queen ikisajili wachezaji wawili katika dirisha hilo dogo. Jumatatu ya wiki ijayo timu hizi mbili zitakutana katika uwanja wa Mkwawa. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Shukran sana Joseph Mpangala. Kwa haraka sana Michael Chukuchuku anasema kwamba mzunguko wa pili utakuwa mgumu sana. Kwani ili si alishakuwa analijua tangu awali?
Labda pengine kwa sababu kuna watu watafanya mabadiliko kwa maana ya kusajili baadhi ya wachezaji.
Au kwa sababu wanaanza na Yanga kama alivyosema.
Hiyo pia inaweza kuwa ni sababu nyingine ambayo inaimaanisha, lakini pia raundi ya pili huwa inakuwa ngumu kwa sababu kuna watu wanakimbia kwenye ubingwa, wanaenda kung'ang'ania ubingwa. Kuna watu ambao, kuna timu ambazo malengo namba 1 yameshafeli, wanaangalia malengo namba 2 kwa maana ya kubaki kwenye ligi. Kwa hiyo huwa kuna changamoto nyingi sana kwenye michezo ya pili. Ingawa kwa kifupi ni kwamba ligi haijawahi kuwa rahisi. Ligi ni ngumu. Nafikiri changamoto kubwa ambayo timu nyingi inazikuta ukiondoa hizi timu kubwa, Yanga, Simba na Azam FC na pengine Singida Fountain Gate, kwa sababu wanaonekana wao pia wako angalau wana kikosi ambacho kilikuwa kiko imara zaidi. Hizi timu zingine unaweza ukakuta wanasajili wachezaji Kocha anakuja siku 5 kabla ya ligi kuanza. Kwa hiyo mwalimu anakuja kutengeneza kikosi ndani ya mechi za ligi. Sasa mnajikuta mnapigika, mnapigika mpaka kikosi kinakaa sawa, maanake mnajikuta kwenye wakati mgumu. Nafikiri ndio changamoto kubwa sana ya timu nyingi za ligi kuu.
Masau Bwire, Rashid, Na kikosi chake cha JKT,
Inshallah. Tusubirie muda utaongea akiwatangaza.
Ni Rashid Khamis pamoja naye Michael Johnson Nguli. Tukujuze kwamba tunayo furaha kuwatangazia rasmi kwamba Ecobank ndiye mkuu wa huduma za kibenki katika michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON 2023 inayoendelea nchini Ivory Coast tangu Januari 13 huku ikitarajiwa kutamatika Februari 11 mwaka huu. Ecobank wanajivunia kuunganisha pamoja wa Afrika kwenye michuano hii mikubwa na ya kusisimua katika ukanda wa Afrika, wakiwa moja ya wadhamini wakuu wa michuano hiyo inayoendelea kule Ivory Coast. Fungua akaunti au tumia akaunti yako ya Ecobank, weka amana katika akaunti yako, ujiweke katika nafasi ya kushinda zawadi za kusisimua za AFCON. Tumia akaunti yako, fungua fursa lukuki. Wasiliana na Ecobank kwa simu ya bure namba 0800110021 au tembelea matawi ya Ecobank yaliyopo Dar es Salaam, Mwanza na Arusha kupata maelezo zaidi. Endelea kuishangilia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, katika michuano hii ya AFCON. Ecobank, mshirika mkuu wa huduma za kibenki katika michuano ya AFCON. Kwa pamoja, Ecobank, better way,
Better way, better Africa. Ecobank.
Ya MSHIKEMSHIKE viwanjani, better way, a better way, a better Africa. Hiyo ni Ecobank. Jumatatu tukutane tena hapa kwenye MSHIKEMSHIKE Viwanjani.